Kwa historia walianza toka 1995, toka mwaka 95 walianza kuchimba, na kipindi hicho ukifuata katika historia na ukizungumza na watu wale walikuwa wanachimba hapa miaka 95, kwa sababu watu hata kazi waliacha wengine wakaja kuchimba madini ya vitu.
Si?
Yes, watu waliacha kazi zao kwa sababu yalikuwa yanapatikana kipindi kile.
Yalikuwa mengi.
Jamani, tuzungumze ukweli na wewe ni nani? Unanielewa jamani? Lazima hatuwezi kuwalaumu wale kwa nini hawakuwa na nani. Lazima tujiangalie na kwa upande wetu ni nini tulikuwa tumekikosea, kwa nini walikuwa hawalipi. Ina maana sisi tulikuwa hatufanyi kazi yetu inavyopasa, si ndio?
Usimamizi, usimamiaji.
Usimamizi ulikuwa ni hafifu, na kipindi cha nyuma watu walikuwa wanajifanyia tu vitu kienyeji, si ndio? Ndio maana hata rais alivyoingia madarakani umeona alivyoingilia kwenye sekta ya madini na kubadilisha sheria na nini na kuhakikisha discipline na kuweka kwenye sekta ya madini.
Sheria.
Tujilaumu na sisi tulitumia effort gani kuweza kukusanya kile ambacho kilikuwa kinatakiwa na serikali kwa miaka yote. Unaona 95 mpaka hii ilivyokuja mkuu wa wilaya hapa na nini na kushirikiana na ofisi ya madini hapa kwa komando ile tulikuwa tunaichaji ni ya 16 17, tuseme ile ni ya 16 17, hata 17 18 bado ndio juzi wamekuja nikawapa list.
16, 17. Okay.
Kwa hiyo mimi niseme ndugu yangu, in honest, wewe ni Mtanzania, wewe ni Mtanzania, ni weakness ya sisi tunaokuwa tumepewa mamlaka au dhamana ya kusimamia sheria ambazo zinatoka, kwa sababu iko kisheria. Local Government Finance Act inazungumzia kabisa mambo ya service levy 3% ambayo ni 0.003 ya thamani ya turnover ya biashara yako uliyofanya. Kama umepata 200,000 unachukua hiyo, kama umepata hiyo unachukua hiyo. Mkataba si sheria ipo. Sheria si iko, Local Government Finance Act iko, tunaongozwa na sheria ambayo inakutaka watu wafanya biashara hawa watu hata na wengine walipe service levy, ushuru wa huduma wanapofanya kazi.
Hata wachimbaji wadogo pia au
Wachimbaji wadogo, sema wachimbaji wadogo pia wana nani, kwa sababu tuna soko la moja kwa moja hapa. Hawa tayari wamekuwa organized, tofauti na wachimbaji wadogo. Unajua serikali ndio imewaformalize na kuwapa leseni na nini, bado kuna changamoto nyingi kujirani, lakini na wao pia wanatakiwa watoe hiyo service levy. Ingawa sasa kwa organize wachimbaji wadogo, unaona ilivyo changamoto maeneo mengi. Ndio maana hata serikali sasa hivi inakusanya kutoka kwa wachimbaji hao. Kuna kodi ambayo imeanzishwa nafikiri ni mwaka wa fedha uliopita ule, inaitwa withholding tax ambayo ni 5%. Ile serikali haichukui moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa wachimbaji. Inaichukua kutoka kwa dealers au kwa brokers. Ina maana yule mchimbaji anapokwenda kuuza madini yake kwa dealers au kwa brokers, yule dealers atamwambia bana, serikali imeanzisha kodi ya 5% withholding tax. Madini yako ni milioni 2 thamani yake. Lakini siwezi kukupa milioni 2, lazima niondoe 5% ya nini? Ya serikali. Na kwa kweli I can tell you from the bottom part of my heart, hiyo inalipwa vizuri sana TRA kwa kushirikiana na ofisi ya kwetu. Tunawasimamia kila kipindi wanaipeleka ile withholding tax hawa dealers, kwa sababu wameratibika vizuri.
Hapa kwenye maeneo yanapoonekana mbele yetu ni mto ambao unajulikana Mto Muhesi, ambao wachimbaji wadogo wanafanya shughuli za uchimbaji katika maeneo haya, na uchimbaji huu bado haujawanufaisha wao kama wachimbaji wadogo wadogo kutokana na kutofahamu thamani halisi ya madini ambayo yanachimbwa kutoka kwenye mto huu. Na upande wa serikali pia bado sisi kama serikali hatujapata manufaa yoyote kupitia mto huu. Tunaomba wizara ijaribu kuangalia utaratibu ambao unaweza kunufaisha wachimbaji na vijiji ambavyo vinazunguka migodi hii ya mto Muhesi.
Wachimbaji wadogo wana hali ngumu. Hali ngumu ya kwanza inayowakuta hao wachimbaji wadogo kutokana na zana mbalimbali. Hata bei inakuwa ni ndogo mno. Sasa utashangaa, naweza kusema pengine dini la shilingi milioni 100 wanakwenda pale wanauza kwa milioni 30 au milioni 10. Sasa ukitoka yule aliyenunua milioni 10 utakuta sasa akaenda kuuza ana milioni 100, milioni 200. Hiyo hali ndio inayoshusha sana katika kata yangu ya Majimaji, na ili utalikuta hata huko katika kata ya Muhesi kwamba bado usimamizi wa kuwasimamia hawa wananchi wangu walioko wale wachimbaji hapa katika kata ya Majimaji unakuwa ni mgumu, bado hawajasimamiwa vizuri.
Mimi ni mchimbaji mdogo katika kijiji hiki cha Majimaji. Nimekuwepo hapa tangu mwaka 95 nikijishughulisha na shughuli za uchimbaji mdogo mdogo. Kwa nilikuwa naiomba sana Wizara ya Nishati na Madini ije kwa wachimbaji wadogo wadogo pamoja na wanunuzi wakubwa na wakati, ije ituelimishe. Baada ya kutuelimisha, tujue kwamba ni namna gani kwanza tunatakiwa tuchimbe kisasa zaidi, lakini sio hivyo tu, tuweze kuyajua Aina mbalimbali za madini, kwa sababu wilaya ya Tunduru tunachimba madini ya vito, lakini yako aina nyingi ambazo thamani zake ni nyingi, ambazo zingine sisi uthamani wake hatu. Kwa maana hiyo wewe utayapata tu yale madini, utaenda ukayauze madini ghafi. Kwa hiyo anayekuwa anajua thamani ya yale madini ni yule mnunuzi tu ambaye serikali imemwacha huru, haijambana kwamba kujua kwamba amenunua madini ya kiasi gani tena yenye thamani ya namna gani. Hili ni sehemu ya tatu.
Naitwa Expedito Albano au jina maarufu sana la kiuchimbaji au tuseme nickname, naitwa Alex. Ni mwenyeji wa mkoa wa Morogoro, sehemu moja naitwa Ifakara, lakini kwa sasa hivi na takriban miaka 23 nikiwa katika wilaya ya Tunduru na nikiwa nashughulika na hii kazi ya uchimbaji wa madini. Kwa upande wenzetu wa wanunuzi wa madini hawa wenye broker license, utakuta hazifanyi kazi vile ipasavyo, kwa sababu madini Tunduru yanauzwa holela. Mtu anaweza akaenda tu akauza madini, hana leseni na haulizwi. Kwa hiyo hicho pia kinafifisha watu kuchukua leseni husika kwa ajili ya kufanya biashara ya madini. Kwa hiyo nafikiri na lingine ni kuhusu mambo ya leseni kubwa. Unakuta sasa hivi, hata sasa hivi tukaenda ofisi ya madini, tukichukua coordinates hapa kwenye mto wa Muhuwesi, hata ikawa nje, wenyewe wanasema mita 60 mpaka 100 nje ya mto, ingawa walitueleza hivyo, lakini ukipeleka pale coordinates zako unaambiwa kuna leseni kubwa. Sasa sielewi hizi leseni kubwa mwisho wake utakuwa wapi? Na huyo mtu mwenye leseni kubwa ukiambiwa uonyeshwe, humjui, hujawahi kumuona, ila tu unaambiwa hapa pana leseni kubwa. Kwa hiyo mimi ningeomba Wizara ya Nishati na Madini ifuatilie hili jambo kwa kina na mapana kuhusu uchimbaji wa madini wa Tunduru, angalau wale ambao tunafuata sheria, uchimbaji wa kisheria, basi tuweze kupata haki zetu za kimsingi. Mimi naweza nikasema ni sahihi. Kwa sababu gani? Hatujapewa elimu ya kutosha juu ya thamani ya madini. Kila mtu ananunua kutokana alivyotoka kwake na jinsi alivyochimba kwa muda mrefu. Hilo ndivyo lilivyo. Madini ya aina ya vitu yako mengi kwa Tunduru, iko Alexandrite, iko Chrysoberyl. Chrysoberyl kitaalamu wanasema ni ile ambayo jiwe haina siliki, lakini inaitwa cat's eye, ambayo ndo hiyo wanaita Chrysoberyl kwa huku, lakini ile yenye siliki inaitwa cat's eye. Na hiyo Alexandrite iko sehemu mbili. Kuna Alexandrite yenyewe ambayo iko neutral tu, haina silki, na kuna Alexandrite cat's eye. Kuna pink sapphire, blue sapphire, kuna spinel, change color garnet, red garnet, zircon na mengine mengi. Naweza nikataja hata jua linazama. Mengi. Pia nimesahau na diamond. Nafikiri kwa katika biashara ambayo kimataifa inajulikana, mimi kwa uelewa wangu, kwa sababu hamjanisomesha kama wizara, kwa uelewa wangu wa haraka haraka najua biashara ya kimataifa ni diamond, ikifuatiwa mimi nafikiri ruby, kuna alexandrite, kuna chrysoberyl, kuna pink sapphire, kuna blue sapphire, kuna fence na mengineyo. Haya ndo madini ya haraka haraka yenyewe. Wenye leseni naweza nikasema kwa wanunuzi hawapendwi sana, wanapendwa sana wale ambao wanadoba tu sehemu, yani huelewi maana ya kudoba. Kwa wachimbaji kudoba yani kudokoa, alafu akaenda nalo ye mwenyewe sokoni akaliuza. Basi wachimbaji wanawapenda sana watu wale, kwa sababu wanapata madini kwa bei nafuu zaidi kuliko mtu mimi ambaye mwenye leseni nikaenda pale, kwa sababu uelewa kidogo unakuwa mkubwa, sio mkubwa kivile, angalau unakuwa kidogo nimefuta maji usoni.
Kwamba halmashauri haijanufaika kabisa na madini, na hilo siku ya tarehe 31 ya mwezi 7 tuliweza kulizungumzia hivi na tukasema kuna uwezekano kabisa wa kuweza kuwaita maafisa madini waje pale kwenye halmashauri ili na sisi tuwaeleze kwamba na ninyi inabidi mchangie hili, kwa sababu mpaka sasa hivi halmashauri zetu hazina pesa, na kama hazina pesa maana yake pesa tutapata wapi? Ni vizuri sana kukutana hata pamoja na wale wa Thailand ambao wananunua hayo madini, watu waje pale ili maana yake kwamba wao wanatoa pesa na sisi halmashauri tunafaidika.
Lakini sasa kitu kingine ambacho kinatupiga sana kwa wachimbaji wadogo, umekuta mtu amekaa porini kule, sio madini yanayopatikana. Nimesema sifa yake pia ni scarcity. Sio lazima ipatikane kwa wingi sana. Ikipatikana kwa wingi, supply itakuwa kubwa, demand itakuwa ndogo. Kwa hiyo unaweza ukakaa porini kule, amekaa mwaka, miaka miwili hajapata dini. Sasa mwaka wa tatu amepata dini, umenielewa? Amekuja huku kuuza, amepewa ofa labda jiwe labda sasa labda let's say mfano ni milioni 15, akapewa milioni 10 kwa sababu amekaa kule muda mrefu, wana njaa, wameacha familia zao. Unafikiri ataikataa ile milioni 10 na ameshazunguka? Atachukua kutatua matatizo yake kwa wakati kwa madini ya vito. Kwa sababu gani? Ni tofauti na madini ya dhahabu. Dhahabu utaingia kwenye London Metal Exchange, si ndio? London Stock Exchange, Metal Exchange. Utagoogle, utaangalia dhahabu yenye asilimia labda 90 wakia moja ni dola labda 1300. Sio madini ya vito. Madini ya vito yanategemea na sifa. Unaweza wewe ukawa na gramu 3 ya safaya, dada yangu akawa na gramu 2 ya safaya. Lakini dada yangu akaniuzia mimi gramu 2 yake ya safaya milioni 5, wewe ya kwako gramu 3 nikakwambia milioni 1. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora na sifa la jiwe, sio size, maana ya uzito. Inaangaliwa pia na Ubora ambao tulizungumzia ni rangi, umenielewa, haina cracks, iko transparent, iko zuri, umenielewa. Kwa hiyo sio uzito tu ambao uzito ndio, lakini sio uzito tu ndio unaoamua thamani ya madini hayo ya vitu.
Sio uzito kumbe.
Inaangaliwa na ubora. Unapima na haya kwa sababu ni rough, hajakatwa, unapima kwa gramu. Yakiwa kwa nani kama shine kadogo tu kama haka, au wanayapima kwa kama amekata na kuyapolish, wanapima kwa kareti, na kareti moja ni 1/5 ya gramu, au tunasema kareti 5 ni sawa na gramu 1, si ndio jamani? Kwa hiyo wanayapima yakiwa rafu ni kwa gramu, yakiwa yameongezewa thamani yamekatwa na kupolish wanapima kwa kareti, na kareti 5 ni sawa na gramu 1. Au
Mtu akitaja madini ya vito anahitaja Tunduru. Sasa ataitajaje? Madini yenyewe yako recorded Dar es Salaam. Sio sawa. Ni kweli ni nchi moja, it's a unitary government, lakini kule ambako liability inabaki, yani mahali ambako yale maumivu ya kimazingira ya kiuchimbaji yanakobaki, hao watu lazima wawe na kitu cha kuwafuta jasho.
Nataka katika haya masuala ya madini, madini yaweze kusaidia Watanzania wa kawaida. Tanzania tuna madini ya kila aina, tuna gesi, kuna madini ambayo hata nchi nyingine hawana. Juzi pamevumbuliwa gesi inaitwa helium, wengine wanaita inert gas, wengine wanaita noble gas, wengine wanaita stable gas. Iko kwenye nchi mbili tu duniani. Tanzania imepatikana. Tuna madini ya tanzanite yako Tanzania tu, tuna graphite, tuna kila kitu, lakini Tanzania imekuwa ni shamba la bibi. Tutaweka mikakati mizuri, kama ni sheria tutazibadilisha ili madini haya yaweze kuwanufaisha Watanzania, hasa Watanzania maskini. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka.